Hello, what's up? My name is Ricky Kisalala San. Asante sana kwa kuweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media. Nikukaribishe pia kuweza kutembelea kwenye website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmediatz.com. Hapo pia utapata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Unaweza kutufollow Instagram, tunapatikana kama Rick Media TZ. Facebook unaweza kulike page yetu, tunapatikana kama Rick Media TZ. Pia kwenye upande wa Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Kuna kila aina ya dalili kuwepo kwa bifu kati ya msanii wa muziki wa Bongo Fleva Nandy pamoja na msanii mwenzake anayefahamika kwa jina la Ruby. Ruby na Nandy kwa sasa hivi inaonekana kwamba wawili hawa wanaelekea kutokuwa na maelewano mazuri kutokana na kurushiana maneno. Kuna siku Ruby alisema kwamba alikaa kimya kimuziki ili ampishe Nandy aweze kuwika. Sasa mwanadada huyo Nandy ameona isiwe tabu, ngoja nimjibu kidogo. Nandy bana ameamua kufunguka naye kusema kwamba si kweli kwamba Ruby alimpisha aweze kuwika, bali yeye mwenyewe alikuwa hana maelewano mazuri na management yake. Nikimnukuu Nandy anasema kwamba sio kweli, kwa sababu nakumbuka ana nyimbo tatu kazitoa kipindi ambacho amesema amepumzika. Katoa singeli mbili na wimbo mmoja unaitwa Wale Wale. Sasa hapo alikuwa amepumzika au ni kitu ambacho si cha kweli? Pia Nandy ameongeza kusema kwamba halafu watu walikuwa wanajua wamegombana na uongozi wake ndio akatoa hizo nyimbo, ni kisingizio cha kujitetea tu. Kwa sasa hivi Nandy anafanya vizuri na wimbo wake wa Subaheri ambao amefanya pamoja na Aslay, ni wimbo pamoja ambao wao wameurudia kutoka kwa kundi la Culture Group kutoka visiwani Zanzibar. Kutana na mtabibu mwenye kubri kutoka kwa Allah, Dr. Isa Simba Saidi, kwa matibabu ya nyota za binadamu na dawa za asili za Kiafrika kama mvuto wa mapenzi, kusafisha nyota, mvuto wa biashara, anakupa jini la mali kwa hitaji la utajiri, nguvu za kiume na matatizo mengine mengi. Wasiliana naye kwa simu nambari 0679119679 au 0764318107. Wote mnakaribishwa.